Katika mkoa wetu wa Mbeya leo tuna taarifa ya tukio la mauaji. Tukio hili limetokea tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 10:30 alfajiri katika mtaa wa Hasanga ulioko kata ya Uyole, tarafa ya Iyunga hapa jijini Mbeya. Mtu mmoja aliyekuwa akifahamika kwa jina la Justin Namwinga mwenye umri wa miaka 55, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa mtaa wa Hasanga, alikutwa akiwa ameuawa kwa kuchomwa na kisu kifuani chini ya titi la upande wa kushoto jirani na nyumbani kwake. Awali, kabla ya tukio hilo, Justin Namwinga alikuwa amelala na familia yake ndani ya nyumba yake. Walifika watu na kubisha hodi na kumjulisha kuwa kuna wizi nje. Hivyo yeye akiwa mwenyekiti ambaye ni msimamizi wa usalama katika eneo hilo alitoka ili kuweza kutoa msaada. Baada ya muda kidogo, majirani nao waliamka baada ya kusikia vishindo, lakini walipofika nje walimkuta marehemu akiwa amelala kifudifudi huku akiwa ametokwa na damu nyingi sana kifuani. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa uchunguzi wa kitabibu, lakini jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na msako mkali kuwabaini waliohusika katika tukio hili la mauaji. Aidha, tuweze kutoa rai kwa mwananchi yeyote mwenye taarifa ya mtu ama watu ambao au kikundi cha watu ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kuhusika ama wanalifahamu tukio hili lilivyoweza kutokea, ili tuweze kuwabaini waliohusika na kuweza kuchukua hatua za kisheria. Lakini pia chanzo cha tukio hili kama nilivyosimulia ni wizi. Ina maana kilichomsababisha ni kwenda kutoa msaada kwa ajili ya watu waliokuja kumpa taarifa akiwa msimamizi wa usalama kwenye mtaa wao kwamba kuna tukio la wizi. Wito wangu ni kwamba tujiepushe, jamii ijiepushe na vitendo vya kihalifu hususan wizi. Sasa yeye ni mtenda makosa, amefanya kosa, lakini anakuja kumjeruhi mtu ambaye anatusaidia katika kuhakikisha kwamba mitaa yetu na maeneo yetu tunakuwa salama. Tusaidiane katika hili, wanajamii wote mahali popote. Taarifa zozote ambazo zitaonyesha kwamba tunaweza tukapata mwanzo wa kuweza kumpata aliyehusika na tukio hili, tunaomba sana jeshi la polisi mtusaidie tuweze kuzipata ili tuweze kuzifanyia kazi. Na.